Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netenyahu amesema ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ni ishara tosha ya uhusiano thabiti kati ya mataifa hayo mawili, siku chache baada ya kushambulia Doha, Qatar, mshirika mwingine wa karibu wa Marekani. Netenyahu akisisitiza kuwa chini ya Rais Donald Trump uhusiano kati ya mataifa hayo mawili umeendelea kuimarika licha ya washirika wengine wa Marekani kutaka Israel kuadhibiwa baada ya kushambulia Hamas nchini Qatar.
I think his visit here is a testament to the
Nafikiri ziara yake hapa ni ishara ya udhabiti na nguvu ya ushirikiano wa Israeli na Marekani.
durability, the strength of the Israeli-American alliance. It's strong and as durable as stones of the Western just touched under President Trump and Secretary Rubio
Ni ushirikiano wenye nguvu na wa kimataifa. Ni kama yale mawe ambayo tumeyagusa, hasa chini ya Rais Trump na Waziri Rubio. Ushirikiano huu haujawahi kuwa thabiti kiasi hiki, na tunashukuru kwa niaba ya watu wa Israeli.
and their entire team. This alliance has never been stronger, and we deeply appreciate it,
Na leo kizazi cha Wayahudi kilichotangulia kinataraji kwamba tutajenga upya nchi yetu tukiwa na marafiki kama nyinyi.
not only on behalf of the people of Israel, the generations of Jews who preceded us, and hope that we build our state anew with friends like you.
Ni sauti yake Benjamin Netenyahu, waziri mkuu wa Israel.